Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba anataka makubaliano ya silaha za nyuklia na Urusi pamoja na China. Rais huyo wa Marekani amesema alijadiliana kuhusu vikwazo vya silaha za nyuklia na mwenzake wa Urusi huko Alaska. Washington inataka makubaliano ya kupunguza silaha za nyuklia huku ikisema kwamba ni wao pamoja na Urusi na China ndio ambao wanaweza wakakaa mezani juu ya kutatua suala hilo. Rais wa Marekani Donald Trump alisema siku ya Jumatatu wakati akizungumza na vyombo vya habari, akifichua kwamba alizungumza na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wakati wa mkutano wao huko Alaska. Rais wa Marekani amesema hayo alipokuwa akizungumza huko katika ofisi ya Oval katika ikulu ya White House na kudai kuwa Putin alionyesha nia ya suala hilo wakati wa mkutano huo. Tungependa kuondoa nyuklia, ni nguvu nyingi sana na tulizungumza kuhusu hilo pia, Trump alisema. Aliongeza akisema kwamba ilikuwa siku yenye mafanikio makubwa kwa mambo mengine, kwa sababu unajua tunazungumza pia kuhusu makombora ya nyuklia, tunazungumza kuhusu mambo mengi tofauti, tunazungumza kuhusu kuzuia nyuklia, tutaingiza China katika hilo, tunayo mengi zaidi. Urusi ndio ya pili zaidi na Uchina ina nafasi ya tatu, lakini China iko nyuma sana, lakini watatukamata katika miaka 5, rais wa Marekani alisema. Takwimu zinaonyesha kwamba ni Urusi ambayo ina makombora mengi ya nyuklia, licha ya kwamba rais wa Marekani anasema nchi yake ndio ambayo inamiliki silaha nyingi za kinyuklia. Hata hivyo, Urusi iliwahi kutoa taarifa katika siku za hivi karibuni ikisema kwamba wengi wanadhani Urusi ina vichwa vya nyuklia ambavyo vinafahamika ambavyo ni karibia 5449, lakini ni zaidi ya hivyo. Katika takwimu zinaonyesha kwamba hadi sasa ulimwenguni kote kuna vichwa 12,331 vya nyuklia, ambapo Urusi inaongoza kwa kuwa na vichwa hivyo 5449 ikifuatiwa na Marekani yenye vichwa 5277, China ikiwa na vichwa vya nyuklia karibia 600. Hata hivyo, Marekani inaamini kwamba ikiwa watakubaliana ni wazi wataweza kupunguza vichwa hivyo, lakini bado haijabainika mara moja tathmini ya rais wa Marekani kuhusu silaha za nyuklia za mataifa hayo matatu ilitokana na nini. Kulingana na takwimu za hivi punde zaidi za taasisi za kimataifa za utafiti wa amani wa Stockholm SIPRI, Urusi ndio ambayo ina vichwa vingi kama ambavyo tumevitaja. Kulingana na makadirio ya SIPRI, Beijing ina takribani vichwa vya vita 576 na 24 pekee vilitumwa. Uingereza na Ufaransa zina vichwa 120 na 280 vilivyotumwa mtawalia. Rais wa Marekani pia alisema tayari alizungumza na Putin tena kufuatia mkutano wa kilele wa Alaska ambapo ulifanyika Agasti 15. Kila mazungumzo ninayofanya naye ni mazungumzo mazuri, na kisha kwa bahati mbaya bomu hupakiwa hadi Kiev au mahala fulani, na kisha ninakasirika sana kuhusu hilo. Nadhani tutamaliza vita. Ni ngumu, Trump alisema, akikiri kwamba alifikiri kwamba mzozo wa Ukraine ungekuwa rahisi kusuluhisha, lakini bado ni moja kati ya mizozo ambayo inampa tabu na inamfanya ajisikie vibaya wakati ikiwa inaendelea. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.